Amesema kwamba wagombea wa kisiasa wataruhusiwa kulinda kura zao katika vituo vya kupiga kura kama ilivyodaiwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini. Matiang'i alisema kwamba shughuli hiyo itatekelezwa na maafisa wa polisi na kwamba idara zote za usalama ziko tayari kuisaidia IEBC katika kuafiki uchaguzi ulio wa haki na usawa. Matiang'i alizungumza haya wakati wa kuhitimu kwa maafisa wa wasimamizi wa polisi katika taasisi ya Embakasi. Waris Kimathi anatuletea taarifa hiyo.
Saa chache tu kabla mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhutubia Wakenya kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewaonya vikali wagombea wa kisiasa dhidi ya kuwa na watu mbadala wa kulinda kura wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Wakati akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mafunzo maalum ya baadhi ya maafisa wa usalama huko Embakasi, Matiang'i alisema wajibu wa kulinda kura unaoachiwa tu maafisa wa polisi chini ya katiba.
Mr. Chebukati, the chairman of IEBC, will guide us. Tell us these are the people I expect at the polling station. Then the rest are then not supposed to be there because you go and vote. If you are an official, you do your work. If you are not an official, you have no work to do. And if you have no work to do, then it means then that Mr. Mutyambai must work out a way of getting you some work to do or getting you out of there.
Zaidi, Matiang'i ambaye aliandamana na katibu wake Karanja Kibicho amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwashambulia polisi na maafisa wengine wa usalama katika mikutano na kampeni zao za kisiasa.
For those on the campaign trail, please, as much as is humanly possible, restrain yourselves. I understand that nerves are raw. I understand frustrations are there. I understand that there are times when people may feel that they are probably not getting it or they are not going to win. Resorting to attacking security officers will not win you votes. Respect those in the security sector. Many of those that you would like to undermine are people who even command the teams that provide you with security.
Hatimaye Waziri Matiang'i aliwarai maafisa wa usalama watakaohusika kuendesha shughuli nzima ya uchaguzi mkuu dhidi ya mapendeleo na kuegemea upande wowote wa kisiasa wanapotekeleza shughuli zao.
So let us restrain ourselves as administrators and maintain the respect and the tradition of integrity, focus and objectivity of the security sector, especially by drawing a line between our inclinations and our obligations. I know we each have a vote. We will go into the voting booth to vote for someone. That is an inclination, but we also have an obligation.
Waziri Matiang'i amewahakikishia Wakenya kwamba serikali na matawi yote ya usalama hapa nchini yapo tayari kuisaidia tume ya IEBC kuendesha uchaguzi usio na tatizo wala bugdha yoyote kwa muda wa chini ya mwezi mmoja ujao. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Nam, asante sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo. Licha ya malalamishi yao kutokuzingatia